Bila shaka nuru yake Mungu aliyetajwa hapo nyuma ni Mungu. Tukisema his nur, the first thing which was created by your Lord is his light, is the light of your prophet, light which was created from his light. Kwa hivyo Muhammad ni nuru iliyoshopolewa kutoka katika nuru ya Mungu. Kisha anasema wa minhu, wa minhu, na kutokamana na nuru hiyo iliyomuumba Muhammad, tafarraa alwujudu, the existence has branched. Wujudu, ulimwengu umetoa vitanzu, umetoa tanzu, branches, tagaa, khalqan baada khalqin, viumbe baada ya viumbe, fima hadatha wa ma taqadam, katika viumbe viliotoka hivi sasa na viumbe viliotangulia. Kwa hivyo it is about the whole existence, the existence in its wholeness umetokamana na nuru ya Mungu. Nuru ya Mungu Muhammad, nuru ya Muhammad, nuru ya Muhammad ulimwengu nzima. Kwa hivyo ulimwengu nzima ni Mungu na Mungu ni ulimwengu nzima. Itikadi yetu, Mungu ni muumbaji, ameviumba viumbe tofauti tofauti. Amemuumba mwanadamu alivyomuumba, ameumba majini alivyowaumba, ameumba mahayawani, ameumba michi, lakini hivi viumbe si Mungu, wala asili ya hivi viumbe si Mungu, ni creation, ni uumbaji wa Mungu, si kwamba nazo zina asili ya Mungu, related directly to Allah. No, that can't be. Ndivyo vita vyetu. Sasa tukisema maneno haya, hatari yake huwa ni nini? Kwanza huwa tumejitia sisi Waislamu katika itikadi ya wahdatul wujudi, pantheism, umoja wa ulimwengu, kwamba Mungu ni viumbe na viumbe ni Mungu. Muislamu hafai kuwa na itikadi hii. Jambo la pili, itikadi hii ni kama kwamba sisi tunapigana na Wakristo kuwanyang'anya maovu yao ili yawe ni yetu. Wakristo wanasema kitu cha kwanza kilichoumbwa ni neno, na makusudiwa yao kuhusu neno ni kwamba neno si neno. Neno kwao ni mtu, na mtu mwenyewe ni Isa, Jesus, na Isa mwenyewe ni mtoto wa Mungu. Sasa Wakristo katika John mwanzo mpaka aya kadhaa wanasema hapo mwanzo alikuwako neno. Kwa grama ya Kiswahili ilikuwa waseme hapo mwanzo lilikuwako neno, lakini wao ili apate kuwa hili neno ni Jesus, wanasema hapo mwanzo alikuwako neno. Kisha wanasema naye neno. Funguani Bible, asema naye neno, hawasemi nalo neno. Kwa Kiswahili huwezi kusema pipa huyu, unasema pipa hili. Huwezi kusema maziwa huyu, utasema maziwa haya. Lugha ina misimamo yake. Sasa nalo neno hawasemi hivyo, sababu itakuwa ni neno. Wanasema naye neno alikuwako kwa Mungu. Kisha wanasema naye neno ni Mungu. Kisha wanasema kupitia kwake yeye neno kila kitu kimeumbwa. Kisha wanamalizia kwa kusema lau kama si yeye neno chochote hakingeumbwa. Sasa papana, Aliyekuwa kwa kwanza si Jesus, aliyekuwa kwa kwanza ni nuru nabiyika Muhammad. Sisi tunawanyang'anya, tunasema usiseme kupitia kwake yeye neno, la, ni kupitia kwa nuru ya Muhammad. Sisi tunasema kwa hivyo ulimwengu nzima umetoa vitandu kwa nuru hiyo, na wale wanasema kupitia kwake yeye neno kila kitu kimeumbwa. Tunaposema nyinyi jamaa mwajifananisha na Wakristo, hatusemi kwa ufidhuli wala kwa ushabiki. Tunataka kuwaokoa ndugu zetu. Mwenyezi Mungu ametuamrisha akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, jiokoeni nyinyi roho zenu na ndugu zenu, watu wenu, muwaokoe na moto wa Jahannam, waquduha nnasu walhijara. Ndiko huko. Na haya ninaowaeleza ya nuru, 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 nuru yako katika kitabu cha Maulidi kinachoitwa Simtu Durar. Na hakusomwi maulidi haya ya Matari mpaka isomwe hii Simtu Durar. Hivi leo yamesomwa au yatasomwa, lakini lazima ukafiri huu uletwe. Kwa hivyo si jambo la bure sisi kuweka vikao kama hivi kuwatanabahisha mambo kama haya, ni kwa sababu ya kwamba ni mambo ya hatari. Sasa ulizana, haya maneno ya Wakristo ya neno ya neno ya neno yana maana gani sisi kwetu Waislamu? Yana maana makubwa, na sisi Waislamu tunahusiana na maneno haya. Wale wenye ushaitani wa kutumia video vibaya, kuna watu fulani ni mashaitani, Mwenyezi Mungu atawaongoza. Hutumia sauti zangu katika mikutano kama haya kiuivi, kiushetani, kiufasiki, kiuyahudi, kiulana. Mimi nasema je, sisi twahusiana na hii habari ya neno iliyoko katika Bible? Mtu mwenye video ya kukatakata aweza kuchukua kiparete, Msalamu amesema Eldoret, sisi twahusiana na neno la neno katika Bible. Kisha mengine yote yale niliyosema nyuma atayawata, na nitakayo kuyasema mbele atayawata. Twahusiana vipi? Sisi twahusiana kwa kheri iliyoko katika Uislamu na neno hili. Sisi twahusiana na neno hili kwa ukweli ulioko katika Uislamu. Sisi twahusiana na neno hili kwa haki, kwa usawa ulioko katika Uislamu. Uislamu wakubali kwamba ulimwengu wote umeumbwa kwa neno. Lakini neno katika Uislamu si mtu, si Jesus. Neno katika Uislamu ni kun. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa hivyo Wakristo waliposema ulimwengu umeumbwa kwa neno, walikuwa wakisema kweli mpaka hapo. Lakini waliposema ni yeye neno, naye neno, na neno ni hoyo na ni huyu, ndipo walipoharibu. Na waliharibu kwa kuikosea tafsiri ya neno, sababu hii Bible haiko kwenye lugha yake ya zamani, iko kwenye lugha za kufasiriwa. Kuna iliyofasiriwa Kikamba, iliyofasiriwa Kizungu, iliyofasiriwa kivyovyote. Kwa hivyo walipo Kisomali hivi sasa. Kwa hivyo walipoifasiri Bible, hili neno badali ya kulizungumza ni neno la amri ya Mwenyezi Mungu, wamezungumza neno ni mtu. Sasa na sisi tukasema hatuwatii wa Kristo, hawa watu wa Maulidi wakasema hatutowatia Wakristo, tutawanyang'anya tumpe Mtume Muhammad.
Si neno, ni nuru ya Mtume Muhammad. Kosea kwao kuko hapa. Je, nyinyi mulioko hapa msikitini mwatupa usawa wa kuwata watu wetu wakawa kwenye makosa hayo? Si dharura sisi kuwatoa hawa watu kwenye haya makosa? Si dharura kuwatanabaisha maskini za Mungu, watu wa huko hawajui mambo ya huko na nini, kuambia jamani, kuna teleza hapa na makosa. Sasa huyo ni Suyuti aliyeyaunga mkono maulidi kwa kusema awwalu man ahdatha. Na ahdatha ni neno limetumiwa kwa jambo baya katika Uislamu. Mtume asema man ahdatha, yoyote mwenye kuzua. Na Suyuti asema awwalu man ahdatha almaulida, mtu wa kwanza aliyezua maulidi. Na sisi twazikataa hizo ihdathi, hoko kuzua ndizo tunazozikataa, sababu Mtume anasema fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi nar. Leo nimetanabahishwa na Sheikh Hassan Ahmad kuhusu hadithi hii. Wanasema si kila bid'a kwamba ni mbovu, kuna bid'a nyingine ni nzuri. Lakini sasa hapa kuna kulla bid'a, kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Kwa hivyo wataka kusema la, si bid'a zote dhalala, lakini Mtume vile vile kwenye mshororo huu anasema wa kulla dhalalatin finnar, na kila upotevu upeka motoni. Je, kuna upotevu mzuri na upotevu mbaya kwenye mambo haya? Huko upotevu mwingine ni mzuri, na Mtume anasema kula kadha ni kadha, kula kadha ni kadha, kisha akasema wa kulla dhalalatin finnar. Je, tukitaka kusema si bidaa zote, mtakuja kisha mtuambie si dhalala zote? Suyuti amesema na mimi nimepata. Hiyo ni Ibnu Hajar. Suyuti asema na mimi nimepata langu. Lako lipi bwana Suyuti? Suyuti asema langu mimi ni kwamba haya maulidi ni kumshukuru Mungu kwa kutuletea mtume. Na mwenyewe mtume alikuja Madina akakuta watu wanafunga siku ya Ashura. Mbona mnafunga Ashura? Wakasema siku hii Mwenyezi Mungu alimuangamiza Firauna na akamuokoa Musa. Kwa hivyo tumefunga kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtu hufaa kushukuru kwa ajili ya neema, na hakuna neema kubwa kama neema ya kuja Mtume Muhammad. Kwa hivyo na sisi tunasherehekea kuja Mtume Muhammad. Sasa mtume alifanyaje? Mtume ni wakufanyaje? Mtume asema tutafunga kama wanavyofunga hawa Mayahudi kwa siku ya Ashura, na sisi tutafunga. Mtume alifunga. Kisha kusherehekea haya maulidi, mtume akafanyaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga kila Jumatatu. Riwaya nyingine mtume mwenyewe anasema mimi nafunga Jumatatu na Alhamisi kwa sababu Jumatatu na Alhamisi amali zinapandishwa, na mimi nataka amali yangu ipandishwe nikiwa nimefunga. Sasa tusende mbali, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maoni haya itakuwa amewahi kusherehekea siku yake ya mazazi. Ihtafala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hadha alqawli biyaumi maulidihi. Na alisherehekea namna gani mtume? Alifunga siku ile yake ya kuzaliwa. Sasa itakuwa mtume ameweka sunna fulani ya kusherehekea maulidi, na sunna yenyewe ni kufunga siku ile aliyozaliwa. Hapa tuna jawabu mbili. Jawabu ya kwanza, kila Jumatatu ndiyo siku aliyozaliwa mtume.
Maanake Mtume amezaliwa tarehe 12 mfungo 6 kwa kauli yenye nguvu. Je, Jumatatu zote zinakuja tarehe 12? Kwa hivyo iko tofauti. Riwaya iliyoshikwa zaidi ni Mtume kufunga Jumatatu na Alhamisi kwa kuwa amali zinapandishwa. Lakini mistaki argument hiyo. Mimi nataka tukubali Mtume alifunga Jumatatu kwa kuwa ni siku yake aliyozaliwa. Sasa si ametuwekea mpango kwenye jambo hili la maulidi, fanyani hili. Lipi ya Rasulullah? Labbaika wa saadaika ya Rasulullah. Tuko hapa Mtume kukusikiza, twakupenda. Sio le twampenda Mtume, twampenda, sio hiyo. Twakupenda alivyotutaka Mungu tukupende. Kul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, mkimpenda Mungu kweli nifuatani mimi Muhammad, yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atawapenda. Twataka twakupenda mahaba ya dini, mahaba ya Mtume, si mahaba ya kumpenda Fatma na Nasra na Nyabwana na Saida na Yumbe. Ni mahaba ya kumpenda Mtume, ni mahaba ya dini. Na kila jambo la dini ni lazima lifanywe alivyotufundisha mwenye dini, Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si mahaba ya hiari yako wende ukaimbe shingo ndefu, ukaimbe nshi kifungo, ukaimbe kope na nyusi na midomo ya Mtume mmembamba. Hayo maneno ya upuzi. Wewe as a young man, mtoto wewe wa majumbani, aje mtu umesimama na babako, aje amwambie babako mato yako mazuri, amwambie babako midomo yako mizuri, amwambie babako nshi zako nzuri, masikio yako yamenipendeza. Utafanyaje wewe? Utarusha ngumi? Mwamsifu babangu mato huyo namna gani? Hatutaki kujishughulisha na hayo. Mtume si vibaya kuelezwa tarikhi yake, alikuwa hivi, alikuwa mrefu, lakini sisi twende na nyimbo sasa, sio kueleza kisera hilka ya Mtume. Mtume alikuwa ni mrefu, Mtume alikuwa hivi, alikuwa na mato yake hivi, ni sawa, lakini nyimbo na mashairi wa msifu Mtume mato, wanaosifiwa mato kwa mashairi na nini ni wanawake, si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume ikiwa ameweka jambo lifanywe kwa jambo, wewe kwenye jambo lile ukaweka jingine, utakuwa umefanya sawa? Mtume imethubutu ameweka kufunga siku ya kuzaliwa yeye. Mbona wewe siku ya kuzaliwa yeye ndipo unapokula zaidi? Leo hawa wanaopiga kelele barabarani maulidi maulidi wamefunga au pilau ishatoa harufu? Sasa ni nini maana ya kuhalifu mwendo wa Mtume? Ni nini maana ya kuhalifu sunna ya Mtume? Afadhali ikiwa Mtume labda hangejishughulisha na haya mambo ya maulidi kabisa, tukawa hatujui Mtume mwenyewe alifanya nini. Alifunga, aliswali, mefahamu, alicheza, alirukaruka barabarani. Tunatafuta lakini hatujui. Tukiwa hatujui tutakuwa tumekuwa perplexed, tumekuwa amazed, tumekuwa confined, tumekuwa hatuna la kufanya, because we do not know what did prophet in this occasion. For the celebration of this occasion, what did prophet do? If we didn't know, what about this? Now we know What prophet did, we know. What have we got to do? Tutafanya ile tumejua au tutarukaruka kama jeshi la wokovu? Tunajua Mtume alisherehekea mazazi yake kwa kufunga. Let it be that. Mbona sisi bidii yetu haiko katika kufunga, iko katika kula? Bwana mmoja wa sehemu fulani tukufu tukufu huko pwani alikwenda kwenye maulidi fulani, ikawa mwenye maulidi yale dasturi yake hatoi mchele, hatoi halua. Ana tabia maulidi yakimalizika hutoa biskuti na chai kavu. Nyinyi watu wa huku chai kavu hamjui. Chai kavu ni ile chai ya bila maziwa, chai ya rangi. Sasa jamaa mwaka ule usema maulidi yale hatuendi. Maulidi ya chai kavu bwana, Mtume akaribishwa Mtume kwa chai kavu. Asikhatibu yule mkubwa wao akainuza, watu wamekuwa hawana imani, imani zimedhoofika, imani zimepotea, hakuna wenye imani, imekuwa.